Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.
Unaweza ukawa msanii wa hip hop lakini hautaki kuonekana muuni. Kwa hiyo hata utapoongea kiuni, ina maana utajibrand kiuni. Ukiongea kistaarabu utajibrand kistaarabu hivyo. Kwa hiyo branding tu tusichukulie kama visual, muonekano. Kila kitu, test ya mziki wako unavyoongea, unavyofanya interview kwenye redio, unavyovaa, kila kitu. Kwa mfano labda chupa ya Coca-Cola ile, kila kitu pale unavyoiona, hata ikikaa kwenye giza utajua ile ni chupa ya Coca-Cola, hata ikikaa kwenye giza. Lakini Coca-Cola kwa Coca-Cola ni vitu vingi, the shape ya ile chupa, yale maneno, kila kitu. Kwa hiyo branding pia ni hivyo hivyo, everything has to click, has to match ili kutambulisha wewe kama msanii, na hiyo itasaidia sana sana kwenye mauzo yako ya online, kwa sababu kuna shabiki mwingine anaweza akawa amewekwa fikra za kusema hip hop ni muziki wa kiuni, lakini the way wewe utavyojibrand mtu anaweza akakuheshimu, na sometime mtu anaweza akapenda tu jinsi wewe ulivyo na akataka tu kusikiza muziki wako jinsi wewe ulivyo, wala sio kwa sababu unatengeneza muziki mzuri, lakini the way ulivyojiweka tu mtu anasema, "Ah, man, I love this guy," akachukua tu akadownload. Kwa hiyo hii kitu nadhani tuichukulie sana serious, na ndio kitu ambacho inasaidia sana sana kwenye uuzaji wa muziki kwenye digital hii platform. Ni kitu cha muhimu sana, na nataka sasa nije kwenye experience yangu. Nadhani sisi tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuingia kufanya biashara na Boomplay walivyokuja, watu wa first people kabisa, na ilikuwa ni kitu ambao wengine waliona tuna ni risky. Unajua, kuna kipindi fulani makampuni yalikuja sana Tanzania, watu wakaona oh, msisaini humu wapigaji vitu kama hivyo, lakini kwa kuwa tumejifunza sana, tumepitia changamoto nyingi, lakini huwezi kuwa na mafanikio bila kujaribu. Kujaribu sio kitu kibaya, kwa hiyo unaweza ukajaribu sometime kwa mikataba tu mifupi mifupi, one year na nini, ukaona kuliko kukaa tu, kwa sababu kazi zetu nyingi zimekuwa zikipotea kwa muda mrefu sana. Kazi zinapotea kwa free tu, lakini kwa hiyo makampuni yanapokuja, kwa hiyo sisi tukasema kwa nini tusijaribu? Tumeshapoteza track nyingi sana, nyimbo nyingi sana zimepotea, let's try. Kwa hiyo tulijaribu na Boomplay na mwanzo ulikuwa mgumu, but leo hii tumefikia wakati tunafurahia kweli, tunavuna kitu ambacho pengine tulikitengeneza zamani sana. Boomplay kwa kweli wamekuwa ni watu genuine na tumenufaika nao sana sana. Hii sijisifii tu, lakini tunanufaika nao, wanakuwa on time na wenyewe ni binadamu, sometime ina delay, lakini tunanufaika na mziki wa kuuza online. Na hapo hapo kwenye kugusia kuuza online, nataka niseme kitu cha muhimu sana. Huwezi kuuza online bila kuanza kupanga mikakati mwanzo kabisa. Mikakati inaweza isitumie hela au nini, lakini mipango. Unataka urepresent vipi, unataka uwe nani, unataka uwa target wakina nani. Mara nyingi sana sisi tunalaumu sana hizi platform, tunazilaumu bwana, kwa sababu ukisubmit leo unataka upate hela, lakini hela umeshika wewe mwenyewe, na the way utavyoipromote kazi yako, the way utavyojitengenezea ndio the way utapopata hela. Na sisi tulipata, yani let's say watu wengi walituona kama hawa bwana wanaimba imba manyimbo ya Kiingereza na nini na vitu kama hivyo, lakini because ndio ilikuwa target yetu, tulikuwa tunajaribu kumix na kuchanganya ili tuweze kupata fan base ya sehemu mbalimbali. Unajua kuna vitu watu wanachanganya, unajua kuna mashabiki na kuna shabiki wa hit song. Tanzania tuna mashabiki wengi wa hit song, yani shabiki ambaye anapenda tu hit song, akisikia bwana dude, mtu mwenzake mwambie ah, mzee ile sio dude, anaacha. Si naelewa. Sisi wasanii wengi hatutengenezi mashabiki ambao ni shabiki. Kwa mfano watu wanapenda Manchester hapa, sidhani kama leo watu wameacha Manchester kwa sababu haiendi UEFA.
Si ndio? Because wale ni mashabiki. Lakini leo hii sisi sana sana tuna mashabiki, sitaki kuwalaumu mashabiki, lakini tuna mashabiki ambao tumewatengenezea mazingira ya kusikiliza tu hit song. Kwamba nisipotoa nyimbo kali ina maana download hata nyimbo yako. Ukimwambia leo natoa EP, ndio nini? Kitu gani? Kwa sababu yeye anaamini kwenye hit song. Hit song kwa kweli ni kitu muhimu sana, lakini tusiweke katika mazingira fulani kwamba dude likishatoka ndo inatakiwa downloadiwe hiyo. Kwa sisi wasanii tunatakiwa tuchukue hiyo responsibility, wasanii na maproducer, kutengeneza mazingira fulani ya kuwa na mashabiki. Kwa kweli hii platform kama Boomplay tutanufaika nazo sana tukitengeneza mashabiki. Na mashabiki hawa wanatengenezwa na hivyo vitu kama tulivyosema, branding, the way utavowapa, utavowa entertain kila siku, kuwapa content tofauti tofauti, sio zile ambazo wanazisikia tu kila siku. Kwa mfano, big up sana kwa mtaalamu hapa wa kazi, na ana risk na mziki wake, na wasanii wengi tu wanajaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Ukiviendeleza hivyo unatengeneza true fans, na true fans atanunua tu mziki wako hata kama unatoa kitu ambacho pengine yeye anaamini sio kinachotakiwa kitoke.
Nini?
Kwa hiyo hiyo ni it's just a thing nawaambia tu watu, ni kitu cha muhimu sana tukiangalie, kwa sababu sasa hivi platform kama Boomplay zipo na zaidi ya Boomplay zipo, tuzitumie kwa kutengeneza mashabiki, mashabiki wa ukweli.
Chapia ipi tena? Kaje nimeandikaje?
Tukitengeneza mashabiki wa ukweli tutaweza kufaidika sana na hivi vitu. Na kusema hivyo kwa mashabiki wa ukweli ni sisi, story yetu ya Navy Kenzo ilianzia kwenye club moja hapa inaitwa Noir. You know, Paparazzi. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa session ya Noir. Zamani sisi as Navy Kenzo ni group la muziki, tulikuwa tunajaribu kutengeneza miziki mingi mingi, afro pop na nini na nini. Kwa hiyo tulikuwa tuna contradict sana mashabiki wetu. Siku nilienda Paparazzi, nikaa tu kama tu nimekuja tu club nini kupari. Alikuwa kuna DJ mmoja alikuwa anaitwa Vasli, alipiga like 20 minutes. 20 minutes alikuwa anapiga strictly dancehall, muziki wa dancehall. Lakini hakukuwa na nyimbo hata moja ya Mtanzania. But the vibe was crazy. It's a huge vibe. Kwa hiyo mimi pale niliona fursa, ndo mimi muziki wa Navy Kenzo ulibadilikia pale, ulibadilikia baada ya kusikia vibe from the people. Nikasema kwa nini hakuna katika session ya 20 minutes hakukuwa na nyimbo hata moja ya Mtanzania ya dancehall. Kwa tulivyorudi nyumbani, mimi na yeye tukadiscuss, tukasema kwa nini tusi focus on sound, tubadilishe lifestyle yetu sisi wenyewe. Ndo hapo nikatengeneza nywele na mimi sikuwaga na rasta. So everything will change. Everything will change ili kutarget such fans, yani mashabiki wa namna hiyo. Tukajaribu, tukafanya kama experiment, tukatengeneza nyimbo inaitwa Game. She don't like my game, game kama mnaijua. Then it was huge. Si tunamshukuru Mungu sana, ile nyimbo ilienda mbali sana, lakini ilikuwa out of kutest tu kitu ambacho let's try and see. Kwa hiyo hivi vitu kwa kweli, branding is the key, it's the key ya kila kitu. Utapojibrandi kwa mtu fulani, kama unajibrandi kwa a trap artist, kama unajibrandi kwa R&B artist, make sure your lifestyle, the way ulivyo, kila kitu kiweke kifit into that criteria, into that category, itakusaidia sana kuuza, kwa sababu humu online si kila mtu anapenda mziki fulani tu. Kuna mtu anapenda R&B, kuna mtu anapenda, lakini wote wako humu online. Hatuwezi wote tukawakamata wakawa mashabiki zetu. It will never happen. Lakini lazima tuchague, as an artist lazima tuchague, tusicontradict sana with sound. If you want to be a dancehall artist, if you want to be a trap, usije ukaogopa. Usije, mimi sidhani kama kuna mtu anasema hip hop haiuzi au mziki fulani wa kiasili hauuzi, sidhani. The way utavyo brand mziki wako ndio the way utavouza, na hao mashabiki wapo online. Mimi nawasihi tu hicho, sina mengi ya kuzungumza sana, but all in all experience yetu na digital distribution is super.
Tunapiga hela, tunapata hela nzuri, na hela hizi zitakuja kwa juhudi yako tu. Mimi ni hayo tu, nashukuru sana.